Ya kwamba utakuwa taifa kubwa, lakini huyu Ibrahimu anachokipitia haamini, hana mtoto mpaka anafikisha umri mkubwa wa uzee, hana mtoto hata mmoja. Anajiuliza ni nini ili taifa kubwa litatoka wapi? Nikwambie, ahadi ya Mungu ni kubwa, ahadi ya Mungu ni nzuri. Mapito unayopitia yasikuogopeshe, bado Mungu ni mwaminifu. Nasema bado Mungu ni mwaminifu. Ameahidiwa utakuwa taifa kubwa, hana mtoto hata mmoja. Tena ameambiwa utapata taifa kubwa kwa Sara, anapata kwa Hajiri. Anasema labda kwa Hajiri. Mungu anamwambia hapana, kuna mambo unayasubiria, kuna mambo unayangojea, yasikufadhaishe wakati unaopitia. Inawezekana Mungu amekuahidia kukupa mambo makubwa, lakini ukijiangalia sasa hivi huna chochote. Nikutie moyo, usiogope. Yuko Bwana wa mabwana, yuko Jehova Nisi, yuko Jehova Rafa. Nasema atatenda. Endelea kumgoja. Baraka zako zipo, baraka zako zipo. Ifurahie kesho yako, usiogope leo yako. Baraka zako zipo. Sara akakosa raha, Ibrahimu akafadhaika, lakini Mungu anamthibitishia ipo. Na wewe pia una ahadi ambazo Mungu amekuahidi, baraka zako zipo. Hata kama sasa unaona ni ukame, nasema mvua itanyesha kwa jina la Yesu. Nasema baraka itapatikana kwa jina la Yesu. Asiyekuwa na mtoto anaambiwa wewe ni mama wa mataifa. Amekuwa mzee kabisa, bibi, anasema mimi Sara nitanyonyesha. Ifurahie kesho yako. Alichokuahidi Mungu, nasema atatenda. No matter what, nasema atatenda. Haijalishi ni vipi, nasema atatenda. Yaani mpaka amekuwa kibibi. Ahadi ya Mungu ipo kwamba wewe utapata mtoto. Endelea tu kufurahia, utanyonyesha. Hakuna mtu amefikisha pito ambalo amelipitia Ibrahimu na Sara. Miaka 25 wanapita kwenye pito hilo wakingoja ile ahadi ya Mungu. Ibrahimu anaahidiwa akiwa na umri wa miaka mpaka anafika umri wa miaka 100 bado hajatimia, umri wa miaka 75 mpaka umri wa miaka 100. Sara umri wa miaka 90 ndio anaona Bwana Yesu asaidie sana. Yaani walishakuwa umri umeenda sana. Lakini ifurahie kesho yako, usiogope leo. Hata kama alikuwa hana mtoto, Mungu anasema baraka zako zipo. Nasema hata kama bado hujakamata zile ahadi, nasema Mungu atatimiza ahadi yake. Ifurahie kesho yako, usiogope leo yako. Mtu wa pili ni Yusufu. Yusufu ni mtoto wa 11 wa mzee Yakobo na Recho mama yake. Na Yusufu ni mtoto ambaye alipendwa mno na baba yake. Alipendwa sana Yusufu. Alipendwa na baba yake kuliko wenzake wote. Huyu ni Yusufu. Ukisoma Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi wa 9 utaona alipendwa, lakini pia alikuwa ni mtoto wa 11 wa mzee Yakobo. Mtoto huyu Mungu akaruhusu aote kesho yake. Aliota kesho yake kwa ndoto mbili. Zile ndoto mbili alizooteshwa, ndoto ya kwanza ilikuwa inahusiana na miganda shambani. Miganda ya wengine wote inainamia mganda mmoja, inainamia mganda ule shambani. Hiyo ni ndoto ya kwanza. Ndoto ya pili ni ndoto inayohusiana na jua, mwezi pamoja na nyota, zote zinainama mbele yake. Ndoto ya kwanza alipoisema akachukiwa sana. Unajua kuna ahadi za Mungu unapozisema, unapoziweka wazi kwamba Mungu ananipeleka viwango fulani, kuna watu wanachuki na wewe. Nasema usiogope, Bwana ataitimiza.
Bwana ataikamilisha. Watu wakachukia ndugu zake, wakazidi kumchukia. Hakuacha kwa habari ya ndoto ya miganda, akawaambia, na nimeota nyota, jua na mwezi vinainama. Akaambia, na maana sisi tutakutumikia wewe. Hiyo ni ahadi Mungu anamwahidi, hamuonyeshi mapito atakayopita. Nikwambie, Mungu akikupa ahadi, wakati mwingi huwa hakwambii utapitia nini, ila ahadi yake ni kweli. Ahadi yake ni kweli. Nasema ahadi yake ni kweli. Huyu aliyeahidiwa ya kwamba miganda inainama mbele yake, maanake ndugu zake watasujudu, ndugu zake watamheshimu. Anaanza kutupiwa kwenye shimo, waizime ndoto yake. Kuna watu wamekusudia kuizima ndoto yako, hawatafanikiwa kwa jina la Yesu. Nasema hawatafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hata kama wamekutupia mahali, nasema Bwana yuko humo. Kwenye lile shimo alikuwepo Yesu. Haleluya! Akatolewa mule kwenye shimo. Kuna watu wamekutupia kwenye shimo, lakini hao hao waliokutupia watakutoa. Wasipokutoa wewe, yupo Bwana atakusaidia, utatoka. Wakaona tumuuze kwa Ishmaeli, wanapita apotelee mbali na ndoto zake. Kuna watu wamekusukumia uende mbali, upotelee mbali na ndoto yako. Nasema kwa jina la Yesu, Bwana yuko pamoja na wewe kwenda kuitimiza ahadi yako huko uliko. Haleluya! Huko akaenda akafika akafanya kazi kwenye nyumba ya mtu mmoja, Potifa, mtu mkubwa katika mji wa Misri, katika nchi ya Misri, mtu mkubwa akafanya. Bado mwanamke yule akasema, huyu mtu amenifanyia hiki ambacho ni kiovu, alitaka nitende ubaya. Yusufu anatupiwa gerezani, hata kule gerezani Yesu alikuwepo. Fanya mambo yako kwa uaminifu. Yusufu alilinda uaminifu wake ili ahadi ya Mungu itimie, ili kesho yake itimie. Hakikisha unalinda patano lako na Mungu na utakuwa salama. Nasema utakuwa salama. Hata kama unachokifanya unaona ni cha hali ya chini, nasema Bwana atakusaidia, utatoka chini. Bwana atakuinua, atakuketisha na wakuu. Yuko gerezani. Nani anayeweza kufikiria kwamba waziri mkuu atatoka gerezani? Kwa sheria tu za nchi, sheria za nchi, mtu akishahukumiwa, akishashtakiwa, nafasi ya uongozi inakuwa ni ngumu kwake. Wako wanaofanikiwa, lakini inakuwa ni ngumu. Wako wachache kama wakina Nelson Mandela katika historia ya Afrika, walitoka gerezani baadaye wakawa, lakini kwa sehemu kubwa anayetoka gerezani huwa anakuwa anadharaulika. Lakini nikwambie, kwenye lile gereza ambalo umewekwa, Mungu atakutokea huko ili aitimize ahadi yake. Inawezekana ni gereza la kiuchumi, inawezekana ni gereza la uzao, inawezekana ni gereza la mahusiano. Bwana atakutoa huko. Bwana akamtoa Yusufu kwenye lile gereza ili aitimize ahadi yake. Gereza lingine ni magonjwa. Umefungwa na magonjwa, lakini Mungu anakuahidia haya magonjwa yasikuogopeshe mwanangu. Hii hali mbaya ya uchumi isikuogopeshe mwanangu. Hivi vitisho vya huyu mwanaume au huyu mwanamke au huyu bosi visikuogopeshe, maana ahadi yangu itatimia. Ahadi ya Mungu ikatimia kwa Yusufu kutoka gerezani mpaka akawa waziri mkuu. Haleluya. Ila mapito hakuambiwa, alionyeshwa tu miganda inamuinamia, alionyeshwa tu jua, nyota na mwezi vinainama. Kwa hiyo akaonyeshwa mazingira ya kesho yake, mapito yake hakuonyeshwa. Unapoonyeshwa kesho yako, huo ni ushindi wako. Nasema huo ni ushindi wako. Ukishamuona adui, umeshinda vita kwa jina la Yesu. Nasema umeshinda vita kwa jina la Yesu. Na ndio maana mimi mtu akiniambia nimeota ndoto, ile ndoto aidha iwe mbaya au iwe nzuri, ushindi umepatikana. Haleluya. Farao akaota ndoto kwa habari ya miaka 7 ya njaa. Si mnaifahamu hiyo habari?
Ndiyo.
Alipoota tu Ushindi ukatokea kupitia Yusufu, ukatokea. Hata nawe unapoota ndoto, ukifuatilia kwa namna ya rohoni, ukifuatilia kwa namna ya kumwomba Mungu, Mungu atakusaidia. Hata kama ni mbaya, unaibatilisha na ushindi unatokea. Na ushindi unatokea. Nasema usiogope ndoto inapotokeza, wewe ishughulikie. Haleluya. Kwa hiyo akashinda Yusufu. Mapito yako yanakupeleka kwenye mpango wa Mungu. Ifurahie kesho yako, usiogope leo yako, kwa sababu mapito yako yanakupeleka kwenye mpango wa Mungu. Ni nani alijua kwamba mapito ya Yusufu yanampeleka kwenye mpango wa Mungu? Kuna mambo unayapitia unashindwa kufurahia. Nakwambia furahi katika Bwana siku zote. Nasema furahi katika Bwana siku zote, maana mapito unayoyapitia yanakupeleka kwenye mpango wa Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Inawezekana ni ya kudharaulika, inawezekana ni ya kusemwa, inawezekana ni ya kusimangwa, lakini yanakupeleka kwenye hatima yako. Usiogope mwana wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mapito yako yanakupeleka kwenye mpango wa Mungu. Yaani mengine ni ya kudharaulika. Kijana mzima ameahidiwa atainamiwa kama mfalme, anapelekwa kuwa house boy. Anatoka kwenye house boy, labda alikuwa anajikusanyia vihela kidogo, anajidundulizia, nikitoka nikasome ili ile ndoto itimie. Anashangaa ndo hakuna na kusoma, anatupwa gerezani. Mapito yako yanakupeleka kwenye mpango wa Mungu. Nasema usife moyo, nasema usifadhaike, mawazo ya Mungu yako juu sana. Haleluya, juu sana. You never expect. Hauwezi dhania kwamba anatokea huko. Bwana anatenda. Mfano wa tatu wa Biblia, Musa. Musa alizaliwa na Mwebrania na kulelewa ikulu kama mtoto wa Farao kupitia binti Farao aliyemwokota mtoni wakati amekwenda kuoga. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 7, Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 20 hadi wa 41, utaona ni kwa namna gani ambavyo Musa aliruhusiwa na Mungu apitie maisha hayo. Na Mungu akamuita Musa kuwa nabii wake, kuwa kiongozi wa Israeli, kuwa mtu ambaye anazipokea sheria za Mungu na kuwapa wana wa Israeli, kuwa kiongozi ambaye atawatoa wana wa Israeli kutoka Misri kuwapeleka nchi ya Kanani au nchi ya ahadi. Kwa hiyo kesho yake au ahadi ambayo Mungu alimpa ni kuwapeleka Israeli nchi ya ahadi au kule Kanani. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 3, Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 22, utaona ni kwa namna gani ambavyo anapewa hiyo ahadi ya kuwatoa wana wa Israeli Misri na kuwapeleka nchi ya ahadi. Hiyo ndiyo ilikuwa ahadi ya Mungu kwa Musa mtumishi wake ambaye alikubalika. Alikubalika sio mtaani tu, alikubalika akalelewa ikulu, akaishi maisha ya raha, akaishi maisha ya starehe. Alikubalika sio tu na Farao, Mungu wa mbinguni naye akamkubali, akamwambia kesho yako, ahadi yako, utawatoa wana wa Israeli kutoka hapo utumwani na kuwapeleka nchi ya ahadi. Musa akalipokea hilo, lakini alichokutana nacho ni kitu ambacho inawezekana kingemvunja moyo. Kwanza akakataliwa. Wote sema akakataliwa. Sema akakataliwa. Wakamnung'unikia, wakamsababisha hadi akosee, lakini ahadi ya Mungu ikabaki imesimama ya kwamba huyu mtu atawatoa nchi ya Misri utumwani na kuwapeleka jangwani waende kumwona Bwana wa mabwana jinsi atakavyowapigania. Nasema mapito unaweza usiambiwe, lakini Mungu anasimama imara kukutimizia kile alichokuahidia. Ahadi za Mungu ni kweli. Ahadi za Mungu ni kweli. Umeonana na Mungu, uko katika namna nzuri na Mungu, lakini kuna watu wanakukataa. Kuna watu unajua wanatamani tu mambo yaende tambarare. Mambo hayaendi tambarare. Mambo ambayo Mungu amekusudia utakutana na vipingamizi. Usiviogope. Nasema usiviogope. Usimfanyie mtu kisasi. Kisasi ni juu ya Bwana. Nasema kisasi ni juu ya Bwana. Musa anayechukiwa na watu, anayesema vibaya na watu, Mungu anaruhusu. Musa, hawa watu wamekuudhi wewe, wameniudhi na mimi, ninawaangamiza wote, halafu uzao utatoka kwako, natengeneza taifa lingine. Musa kwa sababu sio mtu wa kisasi, akamwambia Mungu, usifanye hivyo, ninakuomba. Jamani, haleluya! Hey, wewe upate nafasi hiyo, watu waliokukataa, watu waliokusema vibaya, eti Mungu, hey, unasema Baba piga tena wanyooshe kabisa, wasambaratishe. Lakini Musa, mtu ambaye alikuwa anaweza kuonana na kushirikiana na kuwa na uhusiano na Mungu kwa namna ya kinafsi, wakahusiana na Mungu, akamuona Mungu kwa namna ya tofauti kuliko wanadamu wote. Musa hakuwa na kiburi, hakujikweza, akaacha. Pamoja na yote anayoyapitia, bado amini ya kwamba Mungu yeye atakutimizia ahadi yake. Busara na hekima zako ni ushindi wako. Nasema ifurahie kesho yako, usiogope leo yako, kwa sababu busara na hekima ni ushindi wako. Haleluya, haleluya. Unapowarehemu ndugu zako, unapowarehemu wapendwa wenzako, Mungu kwa ile hekima na ile busara anakupa ushindi wewe. Musa inawezekana angekataliwa na Mungu milele yote, lakini kwa sababu alikuwa na busara, alikuwa na hekima, Mungu akampa ushindi wa kuweza kuingia katika mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya. Hata kama Yerusalemu ya kawaida, hata kama nchi ya ahadi hakufika, lakini Musa yuko mbinguni kwa Bwana. Nasema yuko mbinguni kwa Bwana. Hakikisha busara na hekima zinakuwa ni ushindi kwako katika jina la Yesu. Usitumie kisa cha leo kuharibu kesho yako. Musa kama angefanya vile, inawezekana tusingekuwa naye mbinguni. Lakini Musa tutakuwa naye mbinguni kwa sababu ya busara na hekima yake, namna alivyoamua mambo, namna alivyoshauri, namna alivyotenda. Maana alikuwa ni mzuri kwenye kusema na kutenda. Mungu akusaidie. Ahadi yake ni kweli, ahadi yake ni amina. Yeye Bwana anataka unachosema ukitende, utakuwa salama kwa jina la Yesu. Akasema kwa busara. Daudi mtumishi wa Mungu. Daudi ni mtoto wa mwisho wa mzee Yese. Katika watoto 8, Daudi alikuwa ni mtoto wa mwisho. Huyu Daudi alimuua Goliath. Tunafahamu habari hii. Daudi wakati wa utawala wa mfalme Sauli akamuua Goliath. Lakini Daudi alichoahidiwa ni kwamba utakuwa mfalme wa Israeli, mfalme wa pili baada ya Sauli. Akafata Daudi aliyemuua Goliath. Akaambiwa utakuwa mfalme. Moja kati ya watu ambao wamepakwa mafuta mara tatu ni Daudi. Daudi amepakwa mafuta akiwa machungani, anaitwa na Samueli, akapakwa mafuta awe mfalme. Akaitwa akapakwa mafuta Hebron, akatawala. Akaitwa akapakwa mafuta awe mfalme wa Yuda. Mara tatu anapakwa mafuta. Huyu Daudi ambaye anapakwa mafuta awe mfalme kutoka machungani, kuna Kuna mwingine angebadilisha na mavazi, lakini Daudi alichokutana nacho, ameahidiwa kesho yake wewe ni mfalme, anapakwa mafuta, mapito yake, mapito anayopitia. Sauli anataka kumuua Daudi. Mapito unayopitia inawezekana uhai wako unatafutwa, ni kwa sababu anaiona kesho yako huyo adui. Nasema ameshindwa kwa jina la Yesu. Nasema ameshindwa kwa jina la Yesu. Ifurahie kesho yako, hata kama unawindwa na adui, unawindwa na wachawi, unawindwa na mapepo, unawindwa na majirani. Nasema usiogope, maana Bwana atakutunza salama. Hayo ni mapito tu. Anachotafuta Sauli ni kumuua Daudi asikae kwenye kiti cha ufalme. Wanachofanya wachawi na waganga na mapepo na majini ni kwamba wazuie usiurithi uzima wa milele. Nasema wameshindwa kwa jina la Yesu. Nasema wameshindwa kwa jina la Yesu. Hakikisha unamwamini Mungu kwa kiwango kinachotakiwa. Hakikisha, ni jambo la muhimu, ni jambo la maana sana. Huyu Daudi anahakikisha kwamba Mungu, huyu Sauli anataka kuniua, ametulia kwenye 50 zangu, ninammaliza. Lakini akajua huyu ni mpako mafuta wa Mungu. Ili kuifikia kesho yako, usiwaguse wapako mafuta wa Mungu. Nasema ifurahie kesho yako, hatima yako. Hata kama mpako mafuta amekuja kwenye 18, unasema hapa ndo namaliza, hapa ndio nachinja. Nasema usichinje, mwache, maana huyu ni mpako mafuta. Ukimchinja umeharibu kesho yako. Nasema linda kesho yako kwa kuwaepuka wapako mafuta wa Bwana, kuwasema vibaya, kuwatendea vibaya, maana hao watazuia hatima yako. Ukitaka hatima yako na kesho yako ifikie, nasema linda watumishi wa Bwana, utakuwa salama kwa jina la Yesu. Daudi akakata mpaka kanguo cha mfalme, ila hakutaka kumuua. Kwa nini? Kesho yake anaiangalia kwa namna ya tofauti sana. Ifurahie kesho yako, usiogope leo yako. Hakumwogopa. Ifurahie nini? Ujasiri na unyenyekevu ndiyo nguvu yako. Ujasiri na unyenyekevu ndiyo nguvu yako. Daudi alikuwa ni mjasiri, amepigana vita nyingi, lakini pia Daudi alikuwa ni mnyenyekevu. Jina la Bwana na libarikiwe. Kuwa jasiri, kabili kila jambo, lakini pia kuwa mnyenyekevu. Jina la Bwana libarikiwe. Alipokosea Daudi, alirudi kwa unyenyekevu mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu Daudi alikuwa ni mtu ambaye ni jasiri na mnyenyekevu, na ndiyo ushindi wake na ndiyo nguvu yake. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 16, Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 20, utasoma hapo. Mstari wa 22 utasoma, utaangalia, utaona ni kwa namna gani vile ambavyo Mungu amekusudia. Na sura ya 18 utaangalia pia Samueli hiyo ya kwanza sura ya 18 mstari wa 10 hadi wa 11. Kama nimeeleweka sema amen. Kama nimeeleweka sema amen. Mtu wa tano, mfano wa tano tunamwangalia Yeremia. Yeremia ni mwana wa Hilkia. Hilkia alikuwa ni kuhani. Kuhani au mchungaji kwa lugha ya leo. Mchungaji aliyelipata kitabu cha Torati. Alikipata kitabu cha Torati, kilikuwa kimepotea kabisa, hakionekani, watu wamemsahau Mungu, wanaendelea na uovu wao. Kuhani aliyefanikiwa kupata kitabu cha Torati kikasomwa tena kwa mfalme ni Hilkia. Hilkia ndiye baba yake na Yeremia. Kama unanielewa sema amen. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 22, Wafalme wa Pili sura ya 22 mstari wa 8 hadi wa 20. Wafalme wa Pili sura ya 22 mstari wa 8 hadi wa 20. Utaona ni kwa jinsi gani Yeremia alikuwa. Huyu Yeremia ni nabii ambaye Bwana anamuelezea kabla hajazaliwa. Kabla hajazaliwa anaelezewa. Lakini sio tu kabla hajazaliwa, anasema kabla hajatoka tumboni alitakaswa na amewekwa awe nabii.
Wa mataifa. Kwa hiyo kesho yake ambayo Mungu anamwahidia, kesho yake, ahadi yake ambayo anaifurahia kwamba nimekuweka uwe nabii mkubwa. Ni moja kati ya manabii wakubwa kwenye Biblia. Ametumika kwa muda wa miaka 40. Ametumika na wafalme watano. Huyu ni Yeremia. Lakini Yeremia alichokuwa anakipitia kwa miaka hiyo, anaitwa ni nabii wa machozi. Ni nabii ambaye alikuwa akipeleka ujumbe anakataliwa, watu wanampinga, watu wanaenda kinyume naye katika maisha yake. Nikwambie, ifurahie kesho yako, usiogope leo yako. Usiache kufanya kazi ya Mungu hata ukipingwa, endelea kufanya. Yeremia akaendelea kuifanya kazi ya Mungu hata kama anapingwa. Anaitwa nabii wa machozi, maana alikuwa anapingwa, lakini aliifurahia kesho yake, hakuacha kufanya kazi ya Mungu. Ninakusihi, ushindi wako, nguvu yako, usiogope, endelea kuifanya kazi ya Mungu. Ifurahie kesho yako, usiogope leo yako. Wanakupinga ni sawa, wanakukataa ni sawa, lakini usiache unachotakiwa kukifanya. Akaendelea kutoa unabii. Kuna mtu akiimbisha, watu wakimkatalia anazira. Kuna watu akihubiri akikataliwa anazira. Kuna mtu akitoa asiposifiwa anazira. Kuna watu ni wakuzirazira. Ninakwambia, ili uifurahie kesho yako, uikute taji yako, lazima ujifunze kuendelea kuifanya kazi ya Bwana. Nasema usiache. Huyu ni Yeremia. Tunakwenda kwa mtu mwingine, jina lake anaitwa Paulo. Mtu wa sita, Paulo, kati ya watu ambao nimechagua nikupitishe kwao. Paulo, kabla ya kwenda kwa Paulo, kwa Yeremia, ukisoma Yeremia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4 utaona habari ya Yeremia. Baba yake ni Hilkia anatajwa, lakini pia Yeremia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4 utaona. Naenda mtu wa sita na wa mwisho, Paulo. Paulo ni mzaliwa wa Tarso. Yeye alifanikiwa kuwa Farisayo. Kuna mahali anajitambulisha, mimi ni Farisayo wa Mafarisayo. Yeye alikuwa ni Mwebrania. Na Paulo alikutana na Yesu kwa sababu Paulo alikuwa akilitesa kanisa, akiwatesa watu wa njia hii ya wokovu, akiwaburuta mahakamani, akiwaua. Hata wakati wa kuuawa Stefano, Paulo alikuwepo. Na kama mwanatheolojia inawezekana nikakwambia kwamba inawezekana alichochea kwa namna moja au nyingine kuuawa kwa Stefano, shemasi aliyekuwa anahubiri Injili. Kabla ya kuitwa Paulo, jina lake aliitwa Sauli. Huyu ni mtu ambaye alikutana na Yesu wakati anaelekea Dameski ili aende kuwakamata watu wa njia ile na kuwadhuru tena zaidi. Anakutana na Yesu, Yesu anamwambia, kwa nini unaniudhi? Na ukitaka kujua Paulo alikuwa na kiburi, anaulizwa katika ile ile hali ya kuulizwa, anauliza, we ni nani Bwana? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Yaani sio kwamba nilioga, we ni nani? Bwana akaona huyu nisimwache hivi. Akamwambia, mimi ni Yesu Kristo unayeniuzi. Akamwambia, nenda kwa Anania. Na Anania akaenda akamsaidia, akakaa vizuri katika njia hii ya wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo alipoipokea neema hii, Mungu akamwambia, wewe utakuwa nabii, utakuwa mtume, samahani, utakuwa mtume wa mataifa. Lakini huyu mtume anapopitia katika hali yake hii ya utume, msomi mkubwa, mtu ambaye alikuwa na kiburi kikubwa, mapito aliyoyapitia, elimu yake ni kubwa, alikuwa na degree nyingi, lakini elimu kubwa sana ya imani yake ya Kifarisayo.
Lakini mapito, ahadi ameahidiwa utakuwa mtume wa mataifa, lakini mapito anayopitia, anapitia kwenye mapito ambayo anashona mahema, anapitia kwenye mapito ambayo Mungu anaruhusu awe kipofu siku tatu. Ahadi aliyoahidiwa ni kubwa, lakini mapito anayopitia yanamkosesha. Anapitia kwenye mambo ambayo yanaweza yakamfadhaisha, lakini elewa ya kwamba historia yako imebeba kusudi la Bwana. Nasema historia yako imebeba kusudi la Bwana. Paulo anasimama kwenye nafasi yake. Historia yake mbaya ya kule duniani anaitumia vizuri ndani ya kanisa, kama ambavyo aliliudhi kanisa, kama ambavyo alimuudhi Kristo, anasimama kwa ujasiri na kuifanya kazi ya Mungu kama ambavyo ilivyokuwa historia yake. Nikwambie, historia yako imebeba kusudi la Mungu. Kama ulitenda vibaya ukiwa duniani, tenda vyema ukiwa kwa Bwana, utaifurahia kesho yako. Maana historia imebeba kusudi la Mungu. Historia. Ni kwa nini Mungu anaruhusu huyu mtu kuwa Farisayo? Aliruhusu awe Farisayo, aipate elimu ile, apitie kule, alitese kanisa, ili atakapokuja kwa upande wa pili wa Mungu wetu aifanye kazi ya Mungu kwa ukubwa. Nikwambie, historia yako imebeba kusudi la Mungu. Wewe ulichokuwa unakifanya waweza kukifanya leo kikamletea Mungu utukufu. Kama unanielewa sema amen. Yule aliyokuwa anaitwa Petro akaambiwa hautaendelea tena na historia ya kuvua samaki, utakuwa ni mvuvi wa watu. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kama ulikuwa na uwezo mkubwa wa kuwashawishi watu na kufanya nao uovu, sasa inageuka kuwa na uwezo mkubwa wa kuwashawishi watu wamjie Kristo.
Amen.
Haleluya! Historia yako imebeba kusudi la Mungu. Kama wewe ni msemaji sana, very talkative, ni muongeaji sana, elewa kwamba hiyo historia ya uongeaji sana itumie vizuri kwa kuwasaidia watu waje kwa Yesu. Haleluya! Kama ulipokuwa duniani ulikuwa unahonga sana, honga sana, honga, unavyoona honga sana. Ukija kwa Yesu itumie vizuri kwa kuwa mtoaji kwa Bwana. Jamani, haleluya!
Amina.
Historia yako imebeba kusudi la Mungu. Paulo kwa namna alivyolitesa kanisa, sasa anasimama katika kule. Kuna mambo matatu ya kufurahisha katika kesho yako. Mambo matatu ya kufurahisha katika kesho yako. Mambo matatu. Jambo la kwanza linalofurahisha katika kesho yako. Jambo la kwanza linalofurahisha, pamoja na majaribu kuna mlango wa kutokea. Pamoja na jaribu kuna mlango wa kutokea. Usiogope. Pamoja na kwamba kuna jaribu, mambo ambayo yanaweza yakufurahisha. Hayo tumewaangalia wakina Paulo, wakina Musa, wakina Yusufu tumewaangalia. Wewe leo kikufurahishe nini ili kuifurahia kesho yako? Unapitia kwenye majaribu. Biblia inasema pamoja na jaribu kuna mlango wa kutokea. Usiogope majaribu kwa sababu kuna mlango wa kutokea. Ifurahie kesho yako, maana hili jaribu la leo lisikukoseshe, mlango upo. Haleluya. Jambo la pili, mambo ya kusaidia wewe ufurahi sasa kama mtu wa saba. Jambo la pili, ahadi za Mungu zote zitatimizwa maishani mwako. Hili jambo likusaidie uifurahie kesho yako, kama ambavyo Ibrahimu aliahidiwa, kama ambavyo Musa aliahidiwa, kama ambavyo Paulo aliahidiwa. Paulo anaambiwa nabii wa mataifa, anakwenda kuhubiri injili mpaka Rumi. Yusufu anatumiwa na Mungu. Kwa hiyo elewa kwamba ahadi za Mungu zote zitatimia katika maisha yako. Ifurahie kesho yako. Mapito ya leo, majaribu ya leo yana mlango, lakini pia ifurahie kesho yako. Kama unanielewa sema amen. Uzima, jambo la tatu, uzima wa milele ni halisi. Ifurahie kesho yako, kwa sababu pamoja na haya yote tunayopitia, naifurahia kesho yangu kwa sababu uzima wa milele ni halisi.
Jamani, uzima wa milele ni halisi.
Amen.
Ifurahie kesho yako, usiogope unayoyapitia, usiogope. Haleluya! Kama ni magonjwa, neema ya Bwana inakutosha.
Amen.
Mbona tumeomba? Haleluya!
Amen.
Usiogope, Mungu wa mbinguni anakuwazia mema. Ifurahie kesho yako. Kuna mtu anapoteza tumaini na kesho. Kwa nini? Kwa sababu ya yale anayoyapitia leo. Kesho ina neema kubwa, kesho ina furaha kubwa. Biblia inasema siku ya kufanikiwa ufurahi, siku ya mabaya ufikiri. Kama unanielewa sema amen. Yaani wakati wote wewe ni mtu ambaye unakuwa na furaha. Haleluya. Maana kufikiri, kutafakari kuna kusaidia. Huzuni ya uso ni faida ya moyo. Jamani, haleluya. Kwa hiyo utajikuta unatembea kwenye mpango na kusudi la Mungu, utaifurahia. Ngoja nikwambie, ukiwa na njaa sana, kumbuka siku ambayo ulikula sana na kushiba. Yaani una njaa sana alafu unakumbuka kuna siku nimekula kitimoto na ndizi hapa. Wewe unajikuta unapita kwenye njaa, lakini unachotafakari ni tofauti na hiyo njaa. Iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Ufurahie kesho yako na leo yako, usiogope. Unajikuta uiogopi njaa, unaona we njaa. Hey, yaani wewe unakumbuka siku zile nikala wali na maharage, maana kuna wadau wa wali na maharage hapa. Nikashushia na Coca-Cola, nikafanya hivi na vile, nikafanya hivi na vile. Usiogope leo yako. Ile njaa ya leo ikusaidie tu ukumbuke kuna wakati niliwahi kushiba. Yale matatizo ya leo, elewa kuna wakati niliwahi kutoka. Haukuzaliwa hapo, hautaishia hapo. Ifurahie kesho yako, ifurahie kesho yako, usiogope leo yako katika jina la Yesu.
Amen.
Inawezekana leo inakukatisha tamaa, inawezekana leo inakuvunja moyo, lakini yuko Bwana wa mabwana atakusaidia. Yuko Mungu wa milele atakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unaweza ukasimama kwa miguu yako, mwamini Mungu.